Eyo, mambo vipi ladies and gentlemen, it's another beautiful moment. We are here again, once again kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha, kukuburudisha, kupeana tips hapa na pale, kipi kinaendelea, kipi kinakuja, yepi ni yepi, nani kafanya nini na kwa sababu hipi. Wapi hapo ni Fety Media. So hakikisha unakwenda kusubscribe kama hujasubscribe. Lakini kwa ndugu yangu ambaye umesubscribe ni kushukuru sana na uendelee kupata kuhabarika na habari zetu moto moto. As you know always, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine moto moto kutoka hapa Fety Media. Lakini kubwa kuliko msimu huu mzima au mwaka hapa kuelekea mwishoni kule ni hamsha hamsha fulani, eka eka fulani za masuala ya siasa. So kwa wazee wangu, wadau wangu, wapenzi wa masuala ya siasa, hapa ndo mahali penu. So hakikisha hamwendi popote, mnakaa kusubiri zile good news, hot news kutoka hapa Fety Media, kutoka sehemu mbalimbali, kutoka nani na nani anachukua jimbo sehemu fulani. Kama unajua Arusha imechangamka huko, huku Gambo, huku ndugu yetu nani Paul Makonda. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tuachane na hilo. Kubwa kuliko ambayo nimekusudia kwa siku ya leo linamhusu ndugu yetu mtu mzima, mzee wa kikohozi, si mwingine hapa namzungumzia Harmonize, baada ya kutoa intro ya ngoma yake ambayo inakuja soon, I think ni tonight. Kaandika pale tonight, goma kama goma ambalo amekwenda kumshirikisha Rude Boy. Rude Boy, ikumbuke wako na team au wako na group ya ndugu wawili ambao ndo wale kina P Square, Peter na Paul. Lakini kuna ile kufanya mziki sasa personal, unafanya mziki na yule anaweza kufanya mziki, lakini when it comes kushirikiana basi mnashirikiana, mnaunda P Square, lakini ikiwa separate pale basi ndo kunakuwa na huyo kina Rude Boy na majina mengine huko. By the way, ndugu yetu Harmonize tarehe 27 ndugu zanguni, Friday, nakwambia Ijumaa inazidi kwenda kuwa ya moto zaidi ndugu zanguni. Mida gani? Inakuwa ni midnight. Ameintroduce kwamba atakuwa au ameshirikiana na ndugu yetu huyo Rude Boy kutoka kule Nigeria. So it's a big one collaboration ambayo imekwenda kutokea, kwa sababu tulikuwa tuna wish kumsikilia Rude Boy pamoja na ndugu yetu Harmonize. As you remember, wa Nigeria wamekuwa na nguvu kubwa sana katika mziki, aidha ukishirikiana nao au ukiwashirikisha. Yani utakuwa umeona kabisa kwamba hii goma hili sio la kitoto, na wanakuwa na umoja na kushirikiana, lakini vivyo hivyo kufanya ngoma na wewe watahakikisha kwamba wanahakikisha kukusupport kwa moja au nyingine, apart from kwamba wewe umewalipa just for kufanya collab, lakini wanakuwa ni watu wa kujitoa kwa sababu wanaamini katika kufanikiwa kwa mtu fulani kupitia mimi, basi na mimi pia nazidi kupata mashabiki tofauti tofauti. Unajua Harmonize MTZ, kuna watu ambao wanamjua Harmonize, hawamjui Rude Boy. Lakini kuna watu ambao wako Tanzania wanamjua Rude Boy, wanamjua hiyo P Square anaijua. So kwa sio mjua watataka kumjua zaidi aliyefanya na ngoma na Harmonize ni nani, watakwenda kumfollow katika mitandao yake, watakwenda kudownload nyimbo zake zingine kuona je, the way alivyopita katika ngoma hii, je, ni mkali vivyo hivyo kama ngoma zingine au vitu gani vingine. So kwa upande wa Rude Boy na ndugu yetu Harmonize tarajia tarehe 27 ambayo itakuwa sasa ni Ijumaa, yani pale majira yakisha change ile usiku wa manane na nini. Naona wasanii wengi pia wamekuwa ndo tamaduni zao kuachia ngoma mida hiyo hapo, kwamba wanajua sasa watu wakiamka tu asubuhi ngoma wanalo, wanatamba nalo kwa namna moja au nyingine. So Harmonize, Rude Boy featuring Rude Boy, ngoma itakwenda kuwa kubwa sana naona, kwa sababu hapo nyuma kidogo ilikuwa imeachiliwa ngoma yake yeye Mario, ya ngoma yake Mario na Rayvanny, ulifanya ngoma kali sana na ngoma lienda, lakini ya kusita pia kaachia ngoma jingine hapo na msanii fulani fulani ngoma limeenda. So tumeona kama ana upepo wake fulani hivi kipindi hiki hapa ambacho wasanii pia wengi tunaona wamepoa poa na wengi wako very concentrated na masuala ambayo yanaendelea kiserikali zaidi, na tumeona kuna baadhi yao wakiwa wana record ngoma za kiserikali au za kisiasa, lakini wakiwa zaidi zaidi kwenye hizo shows za kiserikali. Sio kwamba Harmonize huwa hahudhurii, lakini cha kuhudhuria kwake tunamuona si yuko na project zake mwenyewe anazifanya, no matter what anafanya project zake. Lakini nje ya hivyo pia ikitokea issue ya kwenda kuperform katika swala la kisiasa au shughuli ya kisiasa, basi wanaenda bila kusita, sababu pia ni sehemu pia ya wao wanajipatia pesa. Kwa sababu ukimtaka msanii wherever, basi hakikisha umeandaa bajeti yako ya kutosha kumleta pale. Inategemea pia na brand ya msanii mwenyewe, inategemea na ukubwa wa msanii mwenyewe. Wataenda wote sawa, eneo itakuwa ni moja, lakini pia kuna yale malipo yanakuwa yana tofautiana. As you know, Yesterday ilikuwa ni mechi ya watani wa jadi. Baada ya yote yaliyotokea, mara sichezi, mara mechi kuahirishwa, mara kuzungumza hii na hivi na vile, mara ndugu zetu wanayanga wakaibuka kidedea, kuibuka washindi na kuchukua kombe la NBC Premier League pale, wakawa wamefurahia mambo kama mambo. Nikumbushe pia ndugu yetu Harmonize alikuwa ameachia ngoma yake ya Yanga, yani ngoma ilikuwa iko dedicated kwa ajili ya timu ya Yanga. So ngoma hiyo pia tumeona tu baada ya Yanga kushinda, baada ya mechi hiyo ya watani wa jadi kuendelea kushika chati katika mtandao wa Boomplay. Tumeona watu wakizidi kwenda kuistream zaidi huko, wakizidi kwenda kuisikiliza kwa moja au nyingine. Kwa hiyo imeenda kushika nambari 1. Yanga bingwa ya Harmonize ilikwenda kushika nambari 1 baada ya kuibuka wabingwa au mabingwa wa NBC Premier League. So tumeona jinsi gani mambo yanazidi kwenda kuchanja mbuga. Kwa ngoma hiyo Yanga bingwa ilikwenda kushika nambari 1. Tunaona namba 2 pale ndio ngoma ya Power, as you know, ndugu yetu Mbosso katika room number 3 ile ngoma zake. So Power pia ni miongoni mwa ngoma yake. Lakini tunaona tena pale namba 3 hiyo pia ni Yanga New Harmonize pia huyo huyo. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinazidi kuwa ni moto. Lakini vile vile ngoma namba 4 ambayo anashikilia pia ni ya Yanga. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vimezidi kuwa vya moto. So nambari 1 ni Yanga bingwa Harmonize, nambari 2 ndo Power ya Mbosso, namba ya 3 ni Yanga vile vile ya Harmonize, namba 4 tunaona Yanga ya Marioo. Lakini namba ya 5 pale pia wana Simba wa kupoa, akasema ngoja tuipandishe na sisi chati kidogo, hata kama tumefungwa basi na ngoma yetu pale itufariji ni Mnyama kutoka kwake King Ali Saleh King Kiba. So mambo alikuwa hayo, lakini let's stay tuned kwa ngoma au collaboration ya kutoka Nigeria mpaka Tanzania. Tunakutana pale na wasanii vyuma wawili, huku kuna upande wa ndugu yetu mzee wa kikohozi Harmonize, lakini kule kuna Lolly Boy kutoka P Square kutoka all the way Nigeria. Ndugu yangu we, Tanzania, mziki wa Tanzania unazidi kukua na unazidi kuchanja mbuga, sababu mnapokuwa mna cooperate pamoja, mnabadilishana fan base na vitu vingine tofauti tofauti, basi vile ndio unafanya pia mziki wako kukua. Tunaweza tukapata Harmonize atapata fans kutoka Nigeria, lakini vivyo hivyo kwa ndugu yetu Lil the Boy, licha ya ukubwa wake basi atapata fan base kutoka kwetu huku Tanzania, licha ya kwamba tushamfollow kitambo, lakini kuna ile generation mpya ambayo haijapata kumunderstand, haijapata kumsikiliza kitambo, watawishi kutaka kumsikiliza in deep zaidi, huyu mtu anafanyaje mziki wake na vitu vingine ka hizo hapo. So mambo ni moto, mambo ni mengi, kaa hapo hapo sibanduke, tunakuja na kitu kingine. Kwa hiyo tunapoachia hiki tuna sign out, tunakuja na jambo jingine hapa Fety Media. Kwa endelea kuambatana na sisi, usitutupe kamwe. Mambo mengi mazuri makubwa yanakujia, yatakujia hapa Fety Media. We love you so much. Until next time, bye bye.